Changamoto ya kwanza tunayokutana nayo zaidi sana ni katika vituo vya afya, na hii inahusu wanawake. Nakumbuka kipindi mimi nikiwa mjamzito nilihitajika kwenda kliniki ili kupata huduma mbalimbali, mafunzo mbalimbali, lakini sisi viziwi katika mazingira hayo tulikuwa hatuwezi kupata taarifa hizo. Nimekuwa nikienda mara kwa mara kwenye kliniki ya kwangu, mambo mengi yanazungumzwa na mimi siyapati kwa sababu ya kikwazo cha mawasiliano. Inapofikia wakati wa kujifungua, sina taarifa au sikupata taarifa yoyote ya kuniwezesha mimi ni kwa jinsi gani naweza kujifungua, mafunzo yanayowezesha mimi kuweza kujifungua. Baada ya siku 3 mimi kujifungua, nilikaa siku 3 bila kujifungua, nikihangaika, nikiwa na uchungu na kuteseka. Na siku ya 4 asubuhi, basi nesi akaniita, akaniambia twende na lala hapa kwa kitanda. Nikalala kitandani na manesi wakawa wakizungumza, sikuwa nikitambua kitu chochote ambacho wanazungumza wao. Mmoja anaenda akarudi, kijana mmoja ambaye ni kaka mdogo amepiga panki lake vizuri, amechomekea kikwelikweli, afu ni bitozi, ndio anakuja kwangu nikiwa nimechanua, ni kwamba ninasubiri huduma. Sasa nilipomwona nikajisitiri kwa kuficha sehemu zangu za siri. Wakawa wanamwambia yule dada hasikii vizuri, njoo msikilize. Mimi nikiwa nachungulia. Kwa hiyo mimi nikashindwa kutoa ushirikiano kwa sababu wale walipokuwa wakijadili sikujua wanajadili nini. Wameondoka wakarudi, na baadaye kaka Sharobaro ndiye anakuja. Angalau angekuwa amekuja amevaa koti lile la hospitali jeupe na vipimo vile vya kupima, ningeweza angalau kuamini kwamba huyu ni daktari amekuja kunisaidia, lakini alikuja kisharobaro, ikanilazimu nisitiri sehemu zangu za siri. Kwa hiyo sikumpa ushirikiano. Nilijifungua kwa tabu sana, na kwa tukio baya mwanangu alipoteza uhai. Hizi ni baadhi ambazo changamoto ambazo tunazipata, na kupitia maadhimisho ya siku ya leo, tafadhalini endeleeni kuelimisha jamii ni kwa jinsi gani tuna